Hongereni kwa ushindi wa bao 5-1 katika mechi ya kwanza ya Azam Federation. Hii ndiyo maana ya jirani kuwa hautaki hata kusikia uwanja wa Chamazi.
Kwanza kwa kipekee lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali na kuendelea kufanya kazi nzito sana. Sisi ndio bingwa watetezi wa Azam Federation. La kipekee, lakini leo mtu akikuuliza chuma ngapi mwambie kama za Simba. Yaani Simba na Housing baba mmoja mama mmoja, hawachekani. Wamepigwa 5-1 na wamepigwa 5-1. Kwa akili ya kawaida tu Housing na Simba manake uwezo wao ni sawa kwa sababu wote wamepigwa chuma 5-1. Sasa wewe umesema ndugu zetu hawataki uwanja wa Chamazi. Lazima tuwakumbushe. Msimu uliopita walicheza karibia mechi tatu hapa Chamazi. Wakati watu chuma 5, chuma 3, wamekuwa bingwa ngao jamii leo ya wanawake msimu huu. Wamechukua hapa Chamazi. Wameenda msimu huu hatua ya makundi klabu bingwa, ushindi wao wa kufuzu kusaidia kwenda mabingwa pamoja na sare ni hapa Chamazi. Kwa Chamazi manake ni uwanja wao wasikimbie. Lakini tutakatuambie Chamazi hapa inajulikana ni nani ambaye mwenye historia na Chamazi. Azam tongea zaliwe hajawahi kwenda hatua ya makundi yoyote iwe klabu bingwa au shirikisho. Timu ya kwanza kufanya hivyo ni Yanga Africa hapa mbele ya Emeleki. Sasa walikimbia kimbia tu na bahati nzuri viongozi wao walikuwa wanacheza na akili za kina Kisugu na kina Agi Simba, kwa sababu wakonambia sisi hataki Chamazi. Wakati ameandika barua kuomba bodi ya ligi uwanja wa Chamazi kuchezea. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake anataka kuambia bodi ya ligi walitunyima kiwanja kile, wametulazimisha twende Chama. Hata wakifungwa waseme bwana sisi tulikataliwa tu Chamazi na nyie Chamazi mnajua. Sasa hiyo ni akili ambayo kwa mtu ambaye kidogo ameenda shule anaelewa. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kubwa, kwa sababu hawajasajili kikosi bora, ndio maana hawataki uwanja. Katika viwanja vyote vya nchi hii, kiwanja ambao kiko standard ukiangalia pitch yake na jinsi kazi ni Chamazi. Bahati nzuri hapa mkigeuka pale Chamazi kuna msikiti. Wanajua wanafanyaga kule. Ndio maana hapa wanaogopa. Unajua ukiwa karibu na Mungu, hivyo vitu ambao wanafanyaga wanaogopa. Kwa maana yake wamekubaliana. Kwa ligi kuu watacheza hapa. Azam Federation watacheza hapa. Lakini kabingwa wataenda wapi? Wataenda Zanzibar. Unanielewa sijui? Kwa hiyo ndio tafsiri yake. Sasa kwa jambo kubwa, wewe nilikwambia hali yule Kisugu nitafutie, kakimbia kimbia kayakanyaga tarehe 3 Mabibo. Tunataka tumalize mjadala kwa sababu walizungumza vitu ambavyo kuna vingine havipo katika mpira katika nchi hii. Juzi suko na Moji Wesu TV gani anakuambia Simba amesha shirikisho barani Afrika mwaka 93. Wao tushamaliza interview, tushazungumzaga. Tukasema, nimesema hivi. Sio Kisugu tu. Kiongozi yoyote wa Simba atakayethibitisha kuwa Simba ilicheza mwaka 93 kombe ya shirikisho anachukua milioni 1, sio Kisugu. Kisugu yule nyie, yani nyie Kisugu wangu mimi ni kama namuonea tu. Yani mchukue Ismail Danlage, mchukue Muno Kaduguda, wachukue na mashabiki wale wote wa Simba unafahamu wewe, sijui B64, Hagi Simba, sijui Mzalamu, wakae sehemu moja, alafu wabishane hapa na Sakopedia.
Wewe mwenyewe.
Dada, mimi ni zaidi ya Sakopedia. Wewe ukaniambia kuhusu mpira barani Afrika wa Ulaya katika nchi, najua kila sehemu mpaka mechi tulizocheza. Unanielewa? Sasa hiyo issue yote tutamaliza tarehe 3 pale Mabibo. Mdogo wangu, wewe ni mwandishi mkubwa afu na Mavala unaniaibisha katika maisha yangu, unaniaibisha. Juzi shirika takwimu umetoa, hamkuliona nyie, na kuna peji zenu zote mkulipoti, na nyie wote hamkulipoti. Wametoa takwimu kwa Simba imetoka 138, sasa hivi huko 149. Yaani kwa ubora duniani Simba 149. Ligi yetu imeshuka kutoka nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 6 kwa sababu kuu walichukua African Football League. Bingwa alikuwa ni nani? Bingwa alikuwa ni Mamelodi. Afrika Kusini wametudondosha, wako nafasi ya 5. Kuwa kushuka kwa ligi nafasi ya 6 ni Simba amechangia, lakini hamjasema. Kwa mujibu wa shirika la takwimu, Yanga imetoka nafasi ya 63 iko nafasi ya 60 duniani. Barani Afrika tuko nafasi ya pili. Nyinyi waandishi mmekaa kimya msemi.
Yanga nafasi ya pili Afrika.
Kwa mujibu wa shirika la takwimu na historia, nyinyi mko wapi? Sio wametoa juzi tu.
Mimi na swali.
Swali lako.
Wakati Tanzania imepandishwa kuwa nafasi ya 5, wanayanga mlikataa kuwa Simba sio chachu ya mafanikio ya Tanzania kushika nafasi ya 5.
Kwa nini kushuka nafasi ya sita nyinyi mlalamike kuwa Simba ndo sababu ya Tanzania kushuka kuwa nafasi ya sita?
Jina lako nani? Ivan. Nataka nimsaidie mdogo wangu. Hayo nitakujibu tarehe 3. Mwina mwenyekiti wa Simba amezungumza mwenyewe kwa kinywa chake. Juzi kuna mkutano, nenda mkarudia interview. Alisema kabla ya Mo kuwekeza Simba ilikuwa nafasi ya 80 huko. Mo amewekeza mwaka gani? 2015 16 ndio ameanza kuwekeza, si ndio? Rasmi 18 ameingia. Tutajiuliza 2015 na 16 ligi kwa nafasi ya ngapi? Hivyo vyote tusianze kutoa udambu udambu. Hiyo yote tarehe 3.
Wewe na Kisugu.
Usikose. Kwa sababu mimi brother nitakuja na begi ambayo kuanzia hapa mpaka hapa lenye document za kafu za ligi kuu zote. Ukibisha tu nakutolea document hapa. Nakwambia Yanga amecheza na Aston Villa mwaka 73 pale. Aston Villa na kwa bingwa Uingereza, mdogo wangu. Hujui wewe. 1-1 Benjamin, 1-1 pa shamba la bibi. 81 Aston Villa na kwa bingwa Ulaya anampiga Bayern Munich. Hakuna timu yoyote zaidi ya Yanga imefanya hivyo vitu. Kisugu hajui na wana Simba hajui.
Tarehe 3.
Unanielewa? Hiyo vyote tarehe 3 ndio atajua kama mimi Encyclopedia au Google. Hiyo tunaweka kipo. Mimi nimesema leo tumeshia hapa kuwa mkaambie dunia kwa Simba iko nafasi ya 149.
Wapi?
Sio mimi, sio mimi.
Kidunia.
Wenye mpira wao wamezungumza na kaambie dunia ligi ya Bongo imeshuka kutoka nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 6. Sio mimi, wenye mpira wao wametoa, ni Simba.
Na alosababisha hivyo kushuka kwa
Mnaogopa nini? Kwa sababu ligi ya Afrika Kusini imekuwa nafasi ya 5, imechukua nafasi ya Tanzania baada ya Mamelodi kuwa bingwa wa African Football League. Ni nani ameshikilia African Football League?
Simba.
Ni nani amesababisha kushuka?
Hiyo hatujui.
So mimi, sio mdogo wangu. Wewe mbona nyinyi hamtaki kufanya research ya msomi?
Tarehe 3.
Hiyo taleta mwambie asikimbie.
Tarehe 3.
Kisugu.
Kisugu, mwambie hapo hakuna kusikia.
So, kwenda juu sasa tumeanza kutangaza tarehe 3 asikimbie. Na hakuna mwandishi yoyote kumtetea. Kwa sababu nitavomkanda nyinyi mnatakiwa mchukue tu. Nikisema kitu fulani, tafuta simu kubwa, nitakuja na laptop uangalie, uhakikishe. Je, ninachosema ni sahihi au sio sahihi?
Haturuhusiwi kuuliza maswali.
Maswali mtauliza kwa sababu mimi nitawapa nafasi kubwa. Akisema Simba amekuwa mwaka 93, tutamuuliza Simba 93 shirikisho ameenda kama nani? 91 bingwa Yanga, 92 bingwa Yanga. Anaenda shirikisho mwaka 93, anaenda Pamba ya Mwanza. Pamba anakuwa bingwa Nyerere Cup, anampiga Tumbako goli 2-1. Nyinyi mko wapi? Pamba tu chuma 6 hapa 2 kule 4.
Kwa hiyo Kisugu anatudanganya.
Sio nyinyi mnadanganya nyinyi ambao mjui. Bingwa wakabingwa mwaka 93 ni Zamalek. Bingwa wa shirikisho National ndio achukua ubingwa mwaka 93. Wewe hujui. Wanacheza Super Cup mwaka 93 bingwa kwa Zamalek. Stella Binyana amecheza wapi? Amekuwa bingwa shirikisho wapi?
Kwa nini anatudanganya Kisugu?
Si nyinyi kwa sababu hamtaki kusoma. Na mimi sasa si niko mwalimu. Yaani mimi serikali imegharimia kusoma kwa ajili ya kutoa takataka za watu. Sijaenda bure shule blaza. Serikali imewekeza. Unanielewa? Tutaonana tarehe 3.
Asante.